إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allahu Jalla Jalaluhu ametuwekea fadhila nyingi sana katika ibada ya funga, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza kufunga kwa kutarajia hayo malipo na hizo fadhila. Na endapo sisi tutatarajia hizo fadhila na hayo malipo, basi Allahu Jalla waala atatusamehe makosa yetu yaliyopita. Kutarajia malipo na kuweka matumaini juu ya fadhila ni sharti la kusamehewa makosa yaliyopita, na hiyo ni roho ya ibada. Anayefanya mambo kwa ada huwa ni tofauti na anayefanya mambo kwa ibada. Kuna watu si Waislamu wanaweza wakafanya miko ya kuacha chakula na kunywa kwa masaa kadhaa, lakini hana tumaini la malipo mbele ya Allah Azza wa Jalla na ujira wa akhira, kwa sababu kafanya yale si kiibada. Muislamu anatakiwa anapofunga atarajie malipo. Istihdaru lfadail, azihudhurishe zile fadhila kwenye akili yake, aziweke karibu na yeye. Ndani ya ibada ya siyam kuna fadhila nyingi sana, na asaimun, wanaofanya ibada ya siyam ni wale ambao wamemuuzia Allah Azza wa Jalla mali zao na nafsi zao, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwataja hawa watu ambao wanamuuzia Allah nafsi na mali, aliwataja kwa sifa nyingi katika Suratu Tauba. Akasema at-taibun, hawa ni watu wenye kurejea kwa Allah kwa kuomba msamaha baada ya makosa yao. Kurejea kwa Allah kunamfurahisha Allah, na sura nzima ikaitwa Suratu Tauba, sura ya kurejea kwa Allah. At-taibun, wenye kurejea kwa Allah hao. Al-abidun, wenye kumwabudu Allah na kumnyenyekea. Alhamidun, wenye kumsifu Allah na kumshukuru. As-saihun, wenye kufanya ibada ya siyam. Wanasema as-siyahatu hiya siyam. As-saihuna, wenye kufanya ibada ya siyam. As-sajidun, wenye kusujudu. Al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar, wenye kuamrisha mema na kukataza maovu. Walhafidhuna lihududillah, na wenye kuhifadhi mipaka ya Allah wakawa hawaikiuki. Wabashiril mu'minin, aya ikamalizia kusema wape bishara njema na habari ya kufurahisha wenye kuamini. Aya hii ya 112 ya Suratu Tauba imetaja sifa za watu waliomuuzia Allah mali zao na nafsi zao, wakautumikia Uislamu, wakatajwa kwa sifa mbalimbali watu hawa. Miongoni mwa sifa zao ni watu wenye kufanya asiyam. Ibn Jarir At-Tabari, huyu ni Sheikhul Mufassirin, yeye anasema as-saihun innahum as-saimun, hao ni watu wenye kufanya siyam, ndio waliotajwa katika aya hiyo ya 112, na ndio kauli ya Abi Huraira na Ibn Abbas na Sa'id ibn Jubair na Abi Abdirrahman na wengineo. Aisha radhiyallahu anha anasema siyahatu hadhihi al-umma as-siyam, siyaha ya umma huu ni siyam, siyaha. Na Ibn Abbas anasema kila ambapo Allah akitaja katika Al-Qur'an asiyaha na wakusudia as-saimun. Huo ni msimamo wa Abdullah ibn Abbas. Abu Amrin al-Abdi yeye anasema waliokusudiwa kwenye aya hiyo kwa jina hilo la as-saihun ni wale wanaodumisha siyam. Allah nijalie mimi na nyie tuwe katika hao, daima wanafunga. Hao ndo wanaitwa as-saihun, watu ambao wameishika siyam katika uhai wao. Kumbe siyam ya Ramadhan inakuja tulea sisi tudumishe ibada hii ya kufunga katika maisha yetu, ili na sisi tuwe katika as-saihun. Wanaume wamesifiwa kwa sifa hiyo, na wake wema wazuri pia nao ni wale wenye sifa kadha wa kadha, ikiwemo sifa ya kufunga. Ukimwona mwanamke ana sifa ya kufunga funga, basi ni katika sifa njema hizo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam Alipomwacha Hafsa bintu Umar alijiwa na Jibril. Jibril akamwambia mrejee Hafsa, fa innaha sawamatun qawwama, kwani yeye ni mwanamke mwenye kufunga sana mchana na mwenye kusimama sana usiku. Hiyo ni sifa nzuri ilimrejesha Hafsa kwenye ndoa yake, sifa ya kufunga funga. Na katika Suratu Tahrim aya 5 Allahu Jalla wa Ala anawaambia wake wa Mtume kwamba wasimfanyie vitimbi wala makero Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani asa rabbuhu in talaqakunna, huenda Mola wake Muhammad alayhi salatu wassalam kama atakupeni talaka nyinyi, an yubdilahu azwajan khairan minkun, Allah atambadilishia mpe wake wema kuliko nyinyi, muslimat mu'minat qanitat, qanitat watiifu wao, taibat wenye sifa ya kutubia kama wale waliotajwa kule katika sura Tauba, taibun, na hapa wanawake wema taibat, na kule ikaja alabidun wenye kuabudu, na hapa ikaendelea abidat, na kule ilikuja saihun, na hapa ikaja saihat, wanawake hao. Atamwozesha Mtume wanawake Waislamu, waumini wazuri, watiifu, taibat wenye kuleta tauba, abidat wenye kuabudu, asaihat wenye kuwa na ibada ya siyam, thayibatin wa abkara. Wengine watakuwa wajane, wengine bikra. Atamwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi kama mtamfanyia maudhi, atambadilishia mpe wake wema hao wenye sifa hizo. Katika sifa zao saihat. Ibn Abbas anasema saihat kwenye aya hiyo ni saimat, hao wanawake wenye kufanya ibada ya siyam. Kwa hiyo kumbe ibada ya siyam inamuorodhesha mtu katika waja wema wa kheri, awe ni katika wanaume awe ni katika wanawake. Lakini pia tuna fadhila nyingine ya siyam pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema siyam ni ibada haina mfano. Allahumma ja'alna min ahli. Ibada haina mfano. Watu wengi wanafanya ibada lakini haifanani na ibada ya siyam. Abu Umama al-Bahili anaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitayarisha jeshi. Anasema alipolitayarisha jeshi lile la kwenda fi sabilillah, mimi nikamwendea nikamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ud'u Allah li bishahada, niombee katika jeshi hilo mimi niuliwe shahidi. Mtume akasema, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, ewe Mola wangu wape usalama na wape ngawira, wende warejee salama na warejee na faida na ngawira na mali kadha wa kadha. Anasema Abu Umama, tukapigana vita tukasalimika tukarejea na ngawira. Akalitaja jambo hilo Abu Umama mara tatu, maanake tukio hilo lilijikariri mara tatu, na mara zote anamuomba Mtume amuombe dua auliwe shahid, lakini Mtume anaombea usalama na warejee na ngawira. Anasema thumma ataituhu faqultu ya Rasulallah, kisha nikamwendea nikamwambia, ewe mjumbe wa Allah, inni ataituka tatra thalatha marrat, mimi nilikujia mfululizo mara tatu, as'aluka an tad'u li bishahada, nikiwa nakutaka uniombee dua niuliwe shahid, lakini wewe ukasema Allahumma sallimhum wa ghannimhum, tukasalimika tukarejea na ngawira ya Rasulullah. Sasa ninakuomba jingine, famurni bi'amalin adkhulu bihi aljanna, niamrishe amali ambayo itaniingiza janna. Niambie amali gani itanipeleka peponi mimi? Na hiyo ndio ilikuwa hamu ya sahaba. Hawakuwa na hamu ya dunia, lakini walikuwa na hamu ya akhira. Nijulishe amali itanipeleka peponi. Mtume akamwambia, alaika bisawm fa innahu la mithla lah, shikamana na ibada ya saum, haina mfano wake. Tukitaja fadhila za siyam sasa hivi hatukusudii siyam ya Ramadhani tu, bali tunakusudia saum katika maisha yako mwanadamu kiujumla, siyam za sunna. Siyam ya Ramadhani alhamdulillah tunafunga takriban Waislamu sote, mpaka wasosali wanafunga nao. Kumbe hawajajua kwamba sala ni bora zaidi kuliko hiyo saumu, na kwamba kufunga asiyesali ni hatari ya kuwa hiyo siamu yake inaweza isikubaliwe, kwa sababu mbele ya baadhi ya wanavyuoni asosali si Muislamu tena. Sala ni bora zaidi kuliko funga, ndio maana ikawekwa kila siku tena vipindi vitano. Lakini kwa sababu ni kitu tunu, kiko mara moja kwenye mwaka, ndani ya mwezi mmoja tu, wengi wanafunga ibada ya saumu, wengi wanafunga. Bali unaweza ukakuta asiyekuwa Muislamu pia naye anafunga, anawafuata Waislamu, hasa kama ataishi katika mazingira ya Waislamu, au si Muislamu lakini anaishi katika nyumba ya Waislamu, naye anafunga. Kwa hiyo saumu ya Ramadhani sio tunayokusudia hapa, ambayo inafungwa na wengi, inayofungwa na wafaao kufunga na wasofaa vile vile. Sisi tunakusudia saumu hizi za ziada za sunna. Fadhail hizi ni fadhila za siyam kiujumla, si lazima iwe siyam ya faradhi.
Ewe Aba Umama, shikamana, jilazimishe na ibada ya funga, kwani haina mfano wake. Riwaya nyingine imekuja, aliuliza mara pili tena na mara tatu, au aliomba kwa mara ya pili na mara tatu ajulishwe amal ambayo itamuingiza janna, na jawabu ikawa ni hiyo hiyo, shikamana na siyam haina mfano wake, shikamana na siyam haina mfano wake. Fakana Abu Umama la yura fi baitihi ad-dukhanu nahara illa idha nazala bihim dayf fa idha ra'aw ad-dukhan arafu annahu qad i'tarahum dayf. Ikawa katika nyumba Abu Umama mchana huonekanwi moshi kabisa mpaka aje mgeni. Wakiuona watu moshi wanajua katika nyumba ya Abu Umama pana mgeni. Maanake mchana hapapikwi, watu siku zote wamo ndani ya siyam. Sahaba walifahamu fadhila, wakaiendea mbio. Na sisi tuianzeni Shaaban katika siyam, halafu Ramadhan ndio siyam ya faradhi. Baada hapo tuiendeleze siyam katika uhai wetu. Ikiwa siyam haitadhuru majukumu yako ya kazi na ajira ulioajiriwa, ikawa sasa unafanya la haram kwa kufanya la sunna, ikiwa siyam haitodhuru majukumu yako wala haitokukosesha lile lilokuwa bora zaidi, basi shikamana na saumu, ndugu yangu Muislamu. Ni ibada kubwa, ni ibada ya kukukurubisha mbele ya Allah. Angalia katika fadhila nyingine, na hii ndio fadhila ya ajabu kabisa, hata kama tumezoea kuisikia masikioni, lakini ya ajabu kabisa. Fadhila gani? Ile hadithi ya Abi Huraira, Allahu azza wa jalla anasema yeye mwenyewe katika alhadithu alqudsi, hadithi tamu sana hii. Allah anasema kullu amali ibni adama lah, kila amali ya mtoto wa Adam ni yake mwenyewe, illa sauma, isipokuwa ibada ya saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu mimi na mimi ndiye ninayelipa. Asiyamu junna, siyam ni ngao ya kulinda na maovu na maasi, na ni ngao ya kumlinda mtu na moto, na ikimlinda na moto maana yake atapelekwa peponi. Fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, basi itakapokuja siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuthu wala yaskhab, asitamke maneno machafu, hata maneno ya kimatamanio yenye kuhusiana na kitendo cha ndoa au yanayokuwa kabla ya kile kitendo. Hata baina mtu na mkewe asizungumze maneno kama hayo. Maneno haya hayachukuani na siyam, hayakubaliani. Wala yaskhab, wala asipige makelele. Siyam haikubaliani na matani ya kunyanyua sauti na kupiga kelele na maneno yasiyokuwa na maana ya mchezo mchezo. Siyam imekuja unyosha moyo wa mtu, imekuja unyosha ulimi wa mtu, imekuja mtengeneza mtu kimaadili, awe mtu mwenye kujiheshimu, mwenye haya. Fa in sabahu ahadun au qatalah, kama kuna mtu atashambuliana naye au atakayemtukane mwenye kufanya ibada ya siyam au akataka kupambana naye, faliyaqul, yule mtu ambaye amefanya ibada hiyo aseme inni saim, inni saim, hakika mimi nimefunga, hakika mimi nimefunga. Na kama itakuwa Muislamu mwenziwe ndiye ambaye anataka kulumbana naye, basi na huyo Muislamu mwenziwe atakuwa naye yumo ndani ya siyam vile vile. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwake yeye binafsi aliyeyasema hayo maneno, ili yamzuie asifanye kitendo kibaya cha kurejesha tusi au mapambano, lakini pia itakuwa ni ukumbusho wa yule anayemwambia walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mkononi mwake, la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk, ile harufu inayotoka katika kinywa cha aliyefunga. Mtume anakula kiapo, anasema harufu inayotoka katika kinywa cha aliyefunga ina thamani zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Alafu akasema lisaimi farhatani yafrahuhuma, mfungaji ana furaha mbili anazifurahia. Idha aftara fariha bifitrih, anapoftari basi huwa anafurahia wakati ule wa futari. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmih, na siku atakapokutana na Mola wake ataifurahia siamu yake. Riwaya nyingine inasema atakapokutana na Allah fajazahu, akaja akalipwa, Allah akamlipa yale malipo atakavyoyaona makubwa, atafurahi furaha si ya kawaida. Ataona mbona malipo hayafanani na ibada aliyoifanya. Ibada anaiona kwamba haikuwa na muhanga mkubwa wala shida kubwa ukilinganisha na yale malipo. Na hilo ndo linalotutaka sisi tuwe na ihtisab. Mtume anasema atakayefunga imanan wa ihtisaban, kwa iman na kwa kutarajia malipo. Ni kama mtu kakupa kazi ndogo halafu akakupa malipo makubwa, ikawa hakuna mfanano baina ile kazi na yale malipo, mpaka ikakujia hisia kwamba huyu alikusudia kungeia tu hichi alichotaka kunipa, lakini alitaka nifanye sababu tu ili nijisikie kwamba labda ndiyo malipo ya kazi yangu.
Lakini kwa kweli kaamua kunigaia. Allah anagawa. Hadithi hii inatukumbusha lile jina lake la Ashakur. Ashakur manake nini? Yajizi ala alyasiri alkathir, analipa kwa amali ndogo malipo makubwa. Ndio maana ya Ashakur. Alghafuru lisayiat, ashakuru lilhasanat. Maovu anayapokea kwa sifa yake Alghafur, na mema anayapokea kwa sifa yake Ashakur. Ashakur manake jema dogo analipa ujira mkubwa, limevunjika analiungaunga, limepungua analikamilisha. Yajburu alkasr wa yukammilu an-naqs wa yuwaffi al-ajr, anatoa ujira kamili tena mwingi, anaunga mvunjiko, anakamilisha palipopungua kwa rehma zake na fadhila zake. Kwani amali zetu, ibada zetu mbona zimejaa upungufu? Lakini ashakur kwa shukrani yake anayapokea akiyalipa mema hayo na matendo hayo, anayalipa ujira mkubwa. Riwaya nyingine imekuja yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli, yani mja wangu anaacha chakula chake na kinywaji chake kwa ajili yangu. Yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, anawacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Na ndio maana Allah analipa malipo makubwa. Imekuja riwaya nyingine, alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif, Allah analipa jema moja kwa 10 mfano wake mpaka nyongeza 700. Akasema illa saumu, isipokuwa funga, hiyo silipi mpaka 10 na 700. Amali nyingine analipa mpaka 10, 10 ndio uchache, jema moja kwa 10. Halafu mwingine anamwongezea zaidi ya 10 mpaka anafikishwa mtu katika mara 700 ya jema lake. Lakini saumu sio mara 700, huko bila hisabu. Wanavyuoni wanasema hadithi imesema kwamba siam halipi moja kwa 10 au mpaka 700. Siam inalipwa bila hisabu kwa sababu kuna aya inasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, si vinginevyo wenye kusubiri wanakamilishiwa malipo yao bila hisabu. Wanavyuoni aya hiyo wamesema sabiruna wanakusudiwa saimun, wenye kufunga ambao ndio wenye subra hao. Siami nitaka subira. Kama siama haitaki subira, mbona Jumatatu na Alhamis hatuziwezi? Mbona ayyamul bidhi hatuwezi? Mbona funga katika miezi ya kawaida hatuwezi? Kuacha chakula, kunywa na matamanio kunataka muhanga na subira. Na ndio maana kwa kitendo hicho cha subira Allah analipa bila hisabu. Sasa anapokosa mtu kutumainia malipo, ndipo anapojihasiri akajitia kwenye hasara. Kwa hiyo kuanzia leo hii watu wanafanya ibada mbalimbali na siam za Shaaban na katika Ramadhan vile vile, watu waanze kujizoesha vipi watakuwa na jambo la ihtisabu al-ajr, hisia ije ndani ya moyo, kukumbuka kuje ndani ya moyo kwamba nimo ndani ya ibada, mie sijaacha kula na kunywa bure bure, wala sijafanya hili kama ni ada, bali ni ibada hii, natarajia malipo kwa Allah na atanipa mambo makubwa. Inabidi ukitarajia malipo, furaha itazalika ndani ya moyo automatically, kwa sababu unatarajia malipo makubwa, lazima utakuwa furahani. Hebu fikiria kazi isofanana na malipo, lazima utakuwa furahani mtenda kazi kama wewe. Lakini kama itakuwa hutarajii malipo, maana yake ni kwamba imani ni dhaifu. Allah anataka tuyafanye haya kwa iman na kwa kutarajia malipo. Na ili jambo tukawakumbushe Waislamu wote kwamba tufungeni kwa kuamini hii ni amri ya Allah, tena imebeba ujira wa hali ya juu, na halafu tutarajieni hayo malipo, tuyaleteni katika nyoyo, na kwamba Allah analipa kikubwa. Ndio maana kule Abu Umama akaambiwa shikamana na saumu, haina mfano wake. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba Allah analipa si kwa 10 wala 700, bali ni kiwango anakijua Allah mwenyewe. Na kama tutaichukua hadithi hii pamoja na hiyo aya tuliyoitaja, kwa hiyo jawabu itakuwa kumbe Allah akasema halipi mpaka 700, bali ni zaidi ya hapo, kwa vile malipo hayana kiwango maalumu katika hisabu. Mambo ya hali ya juu kabisa hayo muumba wetu anatupendelea, lakini leo sisi hatufanyi himma na bidii. Na Allah ameipenda ibada hii na akasema yangu mimi, asaumu li, funga ni yangu, kwa sababu inatendwa kwa ajili yangu, iko mbali na riaa. Haiwezekani mtu akafanya riaa kwenye kufunga, labda ajieleze mwenyewe kwamba mimi nimefunga, lakini ni ibada ya kisiri kikawaida, haionekani kwa macho. Na hata huyo aliyejieleza, basi kama alikusudia kujieleza tu hatoiendeleza siamu yake, kwa sababu kashawadanganya watu basi.
Lakini hata ukaona mtu anajichunga muda wote wa siamu, yumo ndani ya siamu, hakuna kamera inayomtazama wala hakuna anayemfuatilia, maana yake ni kwamba mara nyingi atakuwa analifanya hilo irdaan lillah, kumridhisha Allah. Baadhi al-aimma, baadhi ya wanavyoni wamejaribu kuiunganishia na siamu ibada nyingine ya ulimi, wakasema iko ibada ya ulimi ambayo hiyo nayo haiingiliwi na ria, unaweza ukaifanya bila mtu kuiona kama ilivyokuwa siamu. Wakasema nayo ni dhikri ya la ilaha illa Allah. Dhikri hii kama ilivyoitwa yenyewe kalimatul ikhlas, na inataka usimwelekee mwingine isipokuwa Allah peke yake, usifanye ria wala shirki. Lakini wakasema ni amali ambayo unaweza ukaifanya bila mtu kujua. Aina nyingine za dhikri kama utazifanya mtu atauona mdomo ukicheza cheza. Kwa mfano ukisema subhanallah, basi herufi ya ba haitamkiki mpaka mdomo wa juu na wa chini ikutane, subhanallah. Na sini inaweza ikatoa ile sauti yake ikasikika s. Alimradi adhkar nyingine zinadhihirisha kwamba wewe unafanya dhikri na mtu atakushtukizia na kujua. Wakasema lakini la ilaha illallah ni harakati ya ulimi ndani ya kinywa, hakuna hata herufi moja inayosababisha midomo ifungwe. Kwa hiyo hizo herufi zenyewe zimekalia kisirisiri humo ndani, kuna lam, kuna alif, kuna hamza, kuna ha. La ilaha illa Allah unaweza ukaitamka hivyo ndani ya kinywa chako, hata unayezungumza naye wakati anakuzungumzisha asijue kama wewe unaifanya la ilaha illa Allah. Ni dhikri ambayo imejengeka katika siri kuanzia tamshi lake mpaka maana yake. Maana yake inakutaka wewe uwe unamwabudu Allah pekee, uachane na vingine. Kwa hiyo maana ya la ilaha illa Allah inakujenga kwenye ikhlasi na kuweka mbali na riya, na matamshi yake pia yanakusaidia uitamke kwa ikhlas bila mtu kuiona, kwa sababu ni harakati ya ndani ya kinywa humo kwa la ilaha illa Allah. Kwa hata kama ile midomo itakuwa wazi kidogo, lakini mtu anaweza asione ulimi unafanya kazi gani ndani. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo tukirejea katika ibada yetu ya siyam, ni ibada moja tukufu, ni ibada ina fadhila, ni ibada ina ujira wa hali ya juu. Na Allah aliposema siyam ni yangu na mimi ndiye ninayelipa, linakuja suala hili kwamba kwani amali zote si ni yeye ndiye anayelipa? Hizo amali ya sala, hija, sadaka na nyinginezo, Allah ndo anayelipa. Lakini Allah aliposema hapa wa ana ajizi bihi, anakusudia nini? Baadhi ulama wamesema hiyo ni ishara tu ya kutaka kutuonyesha kwamba malipo ni makubwa, pamoja na kwamba mengine yote yeye ndo anayelipa. Lakini kikawaida mkarimu anaposema kwamba fanya kazi na mie kwa mkono wangu nitakupa pesa, na yeye ndio bosi mkuu, maana yake kwamba wale wafanyakazi wengine wa chini wale pengine watalipwa wale kwa kukabidhiwa mishahara yao kupitia mfanyakazi aliye juu yao. Kuna mfanyakazi kicheo, yeye yuko juu ya wale wa chini wale, kwa hiyo pesa inapitia mkononi mwake alafu inawafikia wale wa chini. Sasa hapo kitachotokezea ni mambo mawili. Kitu cha kwanza ni kwamba malipo yatachelewa kufika, kwa sababu mpaka yatoke kwa mkono wa juu bosi mkubwa, alafu yapitie kwa wa chini yake, na pengine huyo naye ampe wa chini yake, na huyo wa chini ndo ana wale wa chini kabisa awakabidhi. Halafu jengine, kuna uwezekano hata kupungua pungua hapo njiani, kwa sababu mikono mingi ishapongezana. Kwa hiyo pengine kama kuna mmoja anafanya khiana akajaribu kupunguza, na kwa sababu pengine lalamiko alimfiki bosi mkuu, wewe ukaona siku zote huu ndo mshahara wangu, kumbe hapo ulipo unaliwaliwa njiani huo. Kwa hiyo inapokuwa malipo bila wasita, ni kwamba yatafika haraka kwa mkusudiwa, na halafu yatafika kwa kiwango kamili. Wakasema ibada zote analipa Allah, lakini Allah aliposema saumu mimi ndo ninailipa, kama kwamba anataka kutuambia kwamba ujira ninaotoa mkubwa tena wa haraka. Yaani faida za siamu unaweza ukaziona hapa hapa duniani na kheri zake, na akhera akawa malipo makubwa kweli kweli. Siam ni yangu na mimi ndo ninailipa. Na Allah alivyoithamini siam akafanya mpaka zile athar zinazozaliwa na siam nazo zina kheri zake. Kwa mfano harufu si inatoka kwenye kinywa cha aliyefunga, harufu si ya kawaida, basi kwa Allah inapendeza hiyo kama harufu ya miski. Daku si ni starehe, na tena ni utamu, lakini unalipwa kwa kula daku na unaombewa dua na malaika na unapata ujira. Na Allah alitaka daku lenyewe liwe karibu na alfajiri, ili masaa ya kuwa chakula yawe machache baina alfajiri na magharibi. Kwa hiyo Allah anatupenda na akaliweka daku fadhila yake liwe mwishoni, halafu pamoja na hayo akatupa ujira. Hayo ni mapenzi. Zile athar zinazozaliwa Na ibada hiyo ya siyam basi pia nazo zina kheri na zina malipo na fadhila. Ibn Hajar akasema imekuja zaidi ya hadithi moja yenye kuonyesha kwamba siyam ya siku moja ukifunga ni sawa na uliyefunga siku 10. Si ndio maana zikawekwa siku tatu kila mwezi jamani? Ukifunga siku tatu kila mwezi ni kama kwamba umefunga siku 30. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa saumu dahri, hiyo ni kama umefunga miaka yako yote, kwa sababu 3 kwa 30. Kwa hiyo kama kila mwezi utafunga siku tatu, maana yake ni kwamba dahari yote wewe umefunga. Na sita tu Shawwal imewekwa pamoja na Ramadhani kwa sababu mwezi wa Ramadhani umehesabika kama umefunga miezi 10, na ukifunga siku sita ni kama umefunga miezi miwili. Kwa hiyo miezi 12 ya mwaka yote umefunga. Kwa hiyo ikiwa hadithi zaidi ya moja inaonyesha siamu moja ni sawa na siamu ya siku 10, hadithi kama hizo tutazioanisha vipi na hadithi hii ambayo ya Bukhari na Muslim, pale Allah aliposema amali ya mwanadamu inalipwa jema kwa 10 mpaka 700 isipokuwa siamu. Siamu silipi kwa 10 wala 700. Hapa tunaona siamu ya siku moja kwa siku 10. Wanavyoni wakasema hakuna mpingano baina ya hadithi hizo, kwa sababu kilichokusudiwa kwamba hakilipwi kwa 10 wala 700 ni yale malipo yenyewe. Malipo ni mengi sana, hayana hisabu. Lakini hapa kinachokusudiwa siamu ya siku moja ni sawa na siamu ya siku 10. Hapa zinazungumzwa kesi ya siku, sio thawabu na ujira, siku. Kwa hiyo ukifunga siku moja ni kama kwamba ulifunga siku 10, lakini malipo yake hulipwi mema 10 wala 700, bali bila ya hisabu. Huyo ndo Mola wetu mlezi, mpenzi wetu, namna anavyotupenda na kutukirimu. Na hapo ndo tunaona siri ya kuhimizwa sana jambo la ihtisab, kutarajia malipo katika siyam na qiyam cha Ramadhan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.